Asante sana afisa elimu kata. Mheshimiwa Mbunge, mimi ni Raymond Kitagamba, ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Burunga na nimepewa dakika 3, ngoja nijitahidi kuzitumia vizuri. Shule ya msingi Burunga ni miongoni mwa shule za kata ya Kasungamiile, inao wanafunzi 397, 205 ni wanafunzi wa kiume na 192 ni wanafunzi wa kike. Shule ya msingi Burunga ina idadi ya vyumba vya madarasa 8 na kwa idadi ya wanafunzi vyumba hivi vinatosha. Changamoto tulionayo kwenye vyumba vya madarasa, vyumba hivi vimechakaa sana sana sana, na mheshimiwa diwani nafikiri analifahamu hili. Shule ya msingi Burunga tuna mahitaji ya matundu ya vyoo 16.
Walimu hujaniambia unaruka. Mimi nataka
Walimu, kwa upande wa walimu tupo walimu 12, na kwa bahati nzuri wakati nasema imeniangukia mimi, ni walimu wa kiume tu, hatuna mwalimu wa kike. Sasa nachelea kusema wa kike ni mimi kwa vile mimi ni wa kiume. Idadi ya matundu ya vyoo ndio nilikuwa nimefika hapo. Tunahitaji matundu 16, tuna matundu 8. Wasichana wanatumia matundu 4 na wavulana ni matundu 4. Upande wa madawati, mahitaji ya madawati ni 132. Madawati tulionayo pale, tunashukuru Mungu tuna madawati 125. Tuna upungufu wa madawati 7, lakini kwa hali ilivyo ni kama hakuna upungufu.
vyoo vya stafu.
Vyoo vya staff tunavyo vyoo, tunayo matundu 2 ambayo tunatumia sasa. Choo kimoja tumia wanaume na kile cha wanawake sasa kijapata mtu, labda mheshimiwa tanisaidia. Na ni hitaji nimeshalipeleka halmashauri kwamba tunahitaji mwalimu wa kike, kwa sababu sasa tunapopata changamoto za wale watoto wa kike inakuwa ni shida. Tumeshajaribu kulielezea na halmashauri wasema wanashughulikia. Kwa kweli hili ni hitaji la msingi tunapopata changamoto za watoto wa kike.
Matokeo
Asante sana Mheshimiwa Mbunge. Niende kwenye matokeo sasa. Matokeo kwa mwaka 2023, waliofanya mtihani upande wa darasa la 7 walikuwa wavulana 24 na wasichana 14, jumla walikuwa 38. Waliofaulu ni wavulana 21 na wasichana 12, jumla walikuwa 33, na kwa bahati mbaya sana walifeli watoto 5, na ufaulu huo ni sawa na asilimia 89. Upande wa darasa la 4 kwa mwaka huo tulikuwa na wanafunzi 20 wavulana na wanafunzi 16 waliofanya mtihani, kwa jumla walikuwa 36. Waliofaulu mtihani wa darasa la 4 walifaulu, wavulana walifaulu wote 20 na wasichana walifaulu 15. Kwa bahati mbaya alifeli mtu mmoja tu, sawa na asilimia 97 ya wanafunzi wote waliofanya mtihani. Nimepewa dakika 3, lakini niseme neno moja tu Mheshimiwa Mbunge. Kwanza nikushukuru kwa mambo mawili ambayo umeyasema. Moja ikiwa ni kurudisha kuiangalia changamoto tulionayo Burunga, hasa upande wa barabara. Huwa inanipa shida sana ninapofikia wakati wa mitihani hasa ya kitaifa. Kwa kweli tunahangaika sana. Na hili ni kushukuru kwa vile umeliona na umesema unalishughulikia. Kitu cha pili ni kushukuru kwa kuona changamoto tulionayo ya kiutawala ya kupata huduma hapa kutoka Burunga kuja Kasungamiile. Mheshimiwa Mbunge, nakushukuru sana kwa kuliona na kueleza nia yako kwamba unatamani kuiona Burunga ikirudishwa kata za mjini. Mheshimiwa Mbunge, tunakushukuru sana kwa maono yako haya na tunashukuru kama hilo litafanyika. Asante sana.
unazo ngapi pale?
Samahani, nyumba za walimu zinazohitajika ni 12, Na nyumba iliyopo ni moja ya mwalimu mkuu, lakini ni chakavu na haifai kuishi mwalimu, nafikiri ni mbovu sana.
Kwa walimu wote wanakaa Sengerema.
Walimu wote kwa sasa hivi wanaishi Sengerema, lakini saa 1:30 tunakuwa pale. Bahati mbaya sio mbali sana kutoka Sengerema.
Simeona pale kuna kanisa zuri tu limejengwa na nyumba zingine zinajengwa jengwa huko.
Lipo kanisa zuri, lakini kama nilivyosema awali, hata shule yetu Mheshimiwa Mbunge ukifika, ukipeleka taarifa wanasema kwamba haina upungufu wa madarasa, lakini madarasa yaliyopo ni chakavu, hasa kwenye kuta za madarasa yale. Lakini bahati nzuri ni kwamba tumefanya ukarabati, darasani hakuna shida, ila uchakavu wa kuta za madarasa na milango ndio changamoto tulionayo.
Hela ya capitation imeletewa hela ngapi kwa mwaka? Mwaka jana jumla?
Labda niseme kwa mwezi, alafu tunaweza kucalculate
Kwa mwezi unaletewa hela ngapi?
hela ya capitation kwa mwezi. Mwaka jana tulikuwa tunapata shilingi 197,000 kwa mwezi. Sasa hivi zimepanda kidogo, ni shilingi 204,000 kwa mwezi. Kwa hiyo ukichukua fungu la ukarabati ni kama shilingi 65,000 kwa mwezi. Asante sana.
Pigieni
Oye! Tabasamu oye! Mheshimiwa Tabasamu na ndugu wana CCM, shule ya msingi Ilekanilo ina jumla ya wanafunzi 1124, yaani wavulana 520 na 528 na wasichana
Ilekanilo ina wanafunzi wangapi jumla?
1124. Wavulana ni 528 na wasichana ni 596.
Aya, walimu nenda mbio mbio, nendeni mbio mbio jamani, nasubiriwa mkutano wa hadhara na msiba, naenda kuzika bibi yangu saa 10.
Walimu tuko 10, wa kike ni wawili na wa kiume ni 8. Shule ina majengo 12, vyumba vya madarasa 12, lakini tuna matundu ya vyoo 16.
Nataka upungufu wa walimu nao wangapi?
Shule ina uhitaji wa
Hey, yani nakwenda mbali. Endelea.
ndio, shule ina upungufu wa walimu.
Wangapi?
Tuko walimu 10, lakini
Upungufu shule yake inatakiwa iwe na walimu wangapi kwa hao wanafunzi 100, 1124? Mwalimu, ukiitwa na mimi basi jue utakutana na maswali mengi.
samahani, nilikuwa nimepanga kuelezea hapo mwisho, nilikuwa nimeandika changamoto.
Hapana, we nenda kachukue huko mwisho sasa. Upungufu ni walimu wangapi?
Naomba niendelee. Walimu 14.
Madarasa, upungufu madarasa mangapi? Mwalimu, sio unapeleka taarifa wewe kila mwezi.
Ndio napeleka taarifa. Na uhitaji wa madarasa 22 na vyumba 12 vya madarasa, lakini na uhitaji wa madarasa ina matundu ya vyoo 16 na uhitaji wa matundu ya vyoo 44.
Vyoo.
Madawati, ninayo madawati 231 na uhitaji wa madawati 326.
Madawati yako mangapi?
231.
Kwa hiyo 231. Kwa hiyo watoto zaidi ya 600 wanakaa chini.
Ndiyo mheshimiwa, hii tumeshalizungumza.
Watoto 600.
Kwa kweli tuna uhitaji wa madawati sana. Nimeshalifikisha serikali ya kijiji, wanalifahamu, wamesema wanalifanyia kazi. Sisi kama shule tumejitahidi kupitia hela ya ukarabati, tumetengeneza madawati 10. Kazi yetu sisi ni kukarabati, lakini tumejitahidi kutengeneza walau madawati 10.
Haya, vyoo vya stafu una vyoo vingapi?
Nina vyoo viwili vinatosheleza kwa walimu wa kiume na
Nipe matokeo.
matokeo kwa darasa la 7 waliofanya mtihani walikuwa 96, walifaulu wanafunzi 56 na walifeli wanafunzi 9 tu.
Waliofaulu.
Waliofaulu ni 47 samahani, lakini waliofeli ni 9 tu. Ufaulu ni sawa na asilimia 83.
Ngoja kwanza. Waliofanya mtihani
Waliofanya mtihani ni 56, wavulana 40 na wasichana 56. 96 jumla yake.
Sasa katika hao 96 waliofaulu jumla ni wangapi?
Ndio. 46, 47.
47 wa kiume.
Samahani, samahani mheshimiwa. Waliofaulu ni 82, yaani wavulana 35 na wasichana 47.
CCM oye! Jamani, sikilizeni. Alafu mdogo wangu wala usiniogope, mbona nimekaa vizuri tu hapa eh? Yaani mimi nataka uwe na confidence ya kutosha kabisa kama mkuu, umeelewa vizuri?
Ndio.
Kwa sababu hapa mimi natafuta namna ya kusaidia hii kata, natafuta namna tutokeje Kasungamile, twende na sisi twende kama watu wengine, unanielewa vizuri?
Sawa sawa. Ndio.
Kwa hiyo walio jumla waliofaulu wako wangapi? 80.
Wako 82.
Kufaulu 82,
Ndio.
waliofeli
Waliofeli ni 14.
14.
Wavulana watano na wasichana.
Haya, matokeo ya ndio
Darasa la nne. Waliofaulu ni 100 na
walifanya mtihani wangapi?
walifanya mtihani wanafunzi 115.
Ndio kufaulu.
Waliofaulu ni 100 na walifeli wa wanafunzi 15 tu.
Jamani, mpigeni makofi. Huyu amebabaika tu.
Safi.
Sasa mama
Asante Mheshimiwa Mbunge. Kwa jina naitwa Mwanaasha Kova, ni mwalimu mkuu katika shule ya msingi Kasungamile. Shule ya msingi Kasungamile ina jumla ya wanafunzi 843 ikiwemo wavulana 422 kwa wasichana 421. Tunapata jumla 843.
walimu,
Walimu tupo 8, mahitaji ni 18, upungufu ni 10 na mmoja anastaafu mwezi huu wa tatu. Kwa hiyo tunabaki walimu 7. Nyumba za walimu, mahitaji ni nyumba 18, zilizopo ni 3, upungufu ni 15. Madarasa
subiri subiri kidogo. Ngapi
ziko 3, 2 zinatumika, moja ipo kwenye hatua ya umaliziaji kwa nguvu za wananchi. Nawashukuru wananchi wa Kasungamile. Madawati tuna jumla, madarasa tunayo 9, upungufu 9, mahitaji 18.
madarasa?
Madawati tunayo 185, mahitaji 230, upungufu madawati 45.
Madawati yako 100
85.
kwa zaidi ya wanafunzi 340 wanakaa chini.
Hawakai chini, wanakaa kwa kubanana, wanakaa wanne wanne.
Wane.
Ndio. Mfano darasa la kwanza lina wanafunzi 141, wanakaa darasa moja, lazima wakae wanafunzi wanne wanne na wanakaa mpaka mbele kabisa darasa.
CCM oye! Yaani ni afadhali wangekaa chini mama yangu bila kubananisha hivi, tukajua moja, yaani wakaleta mawe tu wakakalia mawe wanaandika, kwa sababu hatuna jinsi, tutarekebisha hilo.
Sawa.
Haya, tuendelee. Kuna kitu kingine nataka kuuliza. Vyoo vya wanafunzi,
Vyoo vya wanafunzi, matundu ya vyoo vya wavulana mahitaji ni 16, yaliyopo ni 6, upungufu ni 10. Matundu ya wasichana mahitaji ni 21, yaliyopo 12, upungufu ni 9. Vyoo vya walimu
jumla una vyoo matundu 18,
ndio.
upungufu haina neno, utapiga hesabu. Vyoo vya walimu,
Vyoo vya walimu vinatosheleza, tuna matundu mawili, wa kike na wa kiume.
asante. Matokeo
Matokeo ni kama ifuatavyo. Darasa la saba kwa mwaka 2023 walifanya wanafunzi 56, kati yao wasichana 35, wavulana 21. Waliofaulu ni wasichana 24 kwa wavulana 21, jumla 45. Walifeli wanafunzi 11 kwa darasa la saba.
ya darasa la 4,
Darasa la nne waliofanya mtihani ni wanafunzi 77, Wavulana 38, wasichana 39 na hatukufelisha. Ni miaka 5 mfululizo hatukuwahi kurudisha darasa la 4, na huwa tunashika namba 1 kiwilaya au namba 2.
Haya, asante. Asante mamangu.
Ombi langu moja tu, changamoto yangu kubwa ni uwanja wa mpira wa wavulana.
Uwanja wa nini? Si pale kuna shamba liko kubwa, kubwa nyuma ya shule la nani?
Eneo lipo, changamoto kwamba uwanja ulipo maji huwa yanatoka mlimani.
Sasa badilisha sasa juu ya mashamba hayo wanaolima walimu. Mimi naijua shule ya Kasungamile mimi toka mtoto mdogo.
Aya, sawa, asante.
Maeneo mnaolima nyinyi walimu badilisheni, alafu uwanjani ndio wakalime wao.
Aya.
Ya msingi Nyantakubwa, shule kongwe. Asante Mheshimiwa Mbunge na wanachama wote wa CCM.
Mbio mbio nasikia harufu ya wali, watu hata wameshahamisha akili.
Ndiyo, asante. Shule ya msingi Nyantakubwa ina jumla ya wanafunzi 913, wavulana 459, wasichana 454.
Walimu,
Walimu wako 9, wa kiume watano na wa kiume watano na wa kike wanne.
madarasa,
Madarasa kwa sasa tuna madarasa 9, upungufu wa madarasa 11 kulingana na idadi ya wanafunzi.
vyoo vya wanafunzi.
Vyoo wanafunzi tuna matundu 19 kwa wavulana na wasichana matundu 22. Tunashukuru serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan.
Asante walimu, vyoo vya walimu.
Walimu matundu mawili, ya kike moja.
Asante. Matokeo
Matokeo mwaka 23 darasa la 7 walifanya wanafunzi 77, wavulana 33, wasichana 44, wakafaulu wavulana 29, wasichana 35, jumla 64, wakafeli wanafunzi 13, sawa sawa na asilimia 83.
ndio matokeo darasa la 4.
Darasa la 4 walifanya wanafunzi 111, wakiwemo wavulana 63, wasichana 48, wakafaulu wanafunzi 92, wavulana 53, wasichana 39, sawa na asilimia 83 pia. Nyumba za walimu. Nyumba za walimu ziko 2 na ni za zamani, hazina hadhi ya kuishi walimu.
Asante. Mwalimu mwingine Nyamililo,
Nyamiriro ni kama ifuatavyo. Kwa majina ninaitwa Mwalimu Jile Dominic Peter, mwalimu mkuu shule ya msingi Nyamiriro. Shule ya msingi ya Nyamiriro ina idadi ya wanafunzi wavulana 615, wa kike 633, jumla ni 1248. Idadi hiyo ni mpaka jana tarehe 5 mwezi wa 3. Walimu mahitaji ni 28,
nataka waliopo kwanza, alafu ndio utaniambia mahitaji.
waliopo ni 13, mahitaji ni 28, pungufu 15. Miundombinu, madarasa tulionayo ni vyumba 9, pungufu 19. Madawati, tuna madawati jumla 321 zinazotumika. Madawati mahitaji ni 344, pungufu 23. Nyumba za walimu
Ngoja bwana, ngoja ngoja ngoja. Madawati yaliyopo ni 300.
21,
Ukizidisha mara tatu hapa tunapata madawati yaliyopo, wanafunzi wanaokaa kwenye madawati ni 663. Sasa kama wana 900 eh? Kwa hiyo hawakai wawili wawili watatu eh?
watatu watatu.
Kwa hiyo wakikaa watatu watatu hapa ni 900, 900 karibu na 60 eh?
Ndio.
360. Kwa hiyo tuna upungufu wa wanafunzi 300 na kitu wanakaa chini.
Hapana. Tuna kwa mujibu wa madawati matatu matatu tunahitaji madawati 344 kwa jumla ya wanafunzi 1248. Ukigawa kwa tatu unapata hivyo.
Ndugu yangu mwalimu, si ndio mlitufundisha hesabu?
Na
Mimi tuzidishe tu mimi na wewe.
sawa sawa.
4 mara 3 ni ngapi?
12.
Kwa hiyo tunahitaji madawati 400 kwenye shule yako.
Sasa hii ni hesabu tu.
Iko
Si hesabu jamani, ni namba.
naomba nitoe maelezo kidogo kwa mujibu wa
Hamna hapo maelezo, kwa sababu nisikilize vizuri. Uzuri hesabu sio siasa, kwa sababu hivi tunavyo 2 mara 2 ni 4. Tumesema wanafunzi wanakaa watatu dawati hili.
watatu, ndio.
Sasa madawati yaliyopo hivi tunavyozungumza, wanafunzi waliopo hapa ni 1200.
Kwa mujibu wa
1000, ngoja kidogo tu, 1200. Tatizo lenu wewe usipate hofu. Mimi nataka kusikiliza matatizo yenu.
ndio.
Sasa ukianza kuchengesha chengesha kulinda nafasi yako, hakuna atakaye kutoa kwa kunipa mimi taarifa. Kwanza usihofie cheo chako. Kunipa mimi taarifa, huyo huyo tu afisa elimu ambaye unayemwogopa wewe. Mimi nikitoka hapa hali ni mbaya, imechafuka huko kwa wana CCM. Halali Sengerema na hicho cheo, wewe unayemwogopa, unaona sasa hayo maneno. Yaani hali ikichafuka hapa, hana hicho cheo leo jioni.